Naam, Lage aliyewahi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba ameendelea kusisitiza kwamba hakuna haja ya kumng'ang'ania mchezaji ambaye tayari ameonyesha hana mapenzi tena na klabu ya Yanga. Ikumbukwe kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ilisema Fei Toto bado ni mchezaji wa klabu ya Yanga kwa mujibu wa mkataba wake. Baada ya kukaa kwa pande zote mbili, yaani Yanga dhidi ya Fei Toto, TFF ilisema itakuja na hitimisho rasmi siku ya Jumatatu ya tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Yanga wanamtuhumu Fei Toto kuvunja mkataba kinyume cha sheria bila ya kuwashirikisha, hivyo wanadai mchezaji huyu bado ni mali ya klabu ya Yanga hadi mwaka 2024. Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukihabarika ukiwa nasi. Kama bado hujasubscribe, nikukumbushe kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Naam, Lage aliyewahi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba ameendelea kusisitiza kwamba hakuna haja ya kumng'ang'ania mchezaji ambaye tayari ameonyesha hana mapenzi tena na klabu ya Yanga. Ikumbukwe kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ilisema Fei Toto bado ni mchezaji wa klabu ya Yanga kwa mujibu wa mkataba wake. Baada ya kukaa kwa pande zote mbili, yaani Yanga dhidi ya Fei Toto, TFF ilisema itakuja na hitimisho rasmi siku ya Jumatatu ya tarehe 9 mwezi wa kwanza.